Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na wizara nyingine za kisekta inatarajiwa kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi wa kongani ya viwanda Kwala, Kwala Industrial Park, ambao ni mradi mkubwa Tanzania uliopo katika mkoa wa Pwani ambao ulianza kutekelezwa mwaka 2022. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Suleiman Jafo amesema kuwa jiwe hilo la msingi linatarajiwa kuwekwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo tukio hilo litafanyika mnamo Julai 31 mwaka 2025 ukiambatana na uzinduzi wa bandari kavu huko Kibaha mkoani Pwani pamoja na treni ya mizigo MGR, huku akibainisha kuwa mradi huo unagharimu dola za Kimarekani bilioni 3.
Mnamo tarehe 31 mwezi Julai, siku chache kuanzia sasa, tutakuwa na tukio kubwa la uwekaji wa jiwe la msingi katika kongani hiyo ya viwanda ya Kwala Industrial Park, ambapo itaenda sambamba na uzinduzi wa bandari kavu ya Kibaha ya Kwala iliyoko pale wilayani Kibaha mkoani Pwani, pamoja na treni ya mizigo. Kwa hiyo kutakuwa na matukio matatu mfululizo. Tukio la kwanza ambalo hapa limetuleta ni swala zima la uzinduzi wa kongani ya viwanda ya Kwala, lakini itaenda sambamba na matukio mengine ya uzinduzi wa treni ya mizigo sambamba na bandari kavu ya Kwala. Mradi huu wa kongani ni mradi mkubwa nchini mwetu ambao umegharimu karibuni dola za Kimarekani bilioni 3. Ukichukua katika exchange rate na karibuni nafikia karibuni trilioni 6 zaidi na kwenda trilioni 7 kwa exchange rate ya sasa. Kwa hiyo ni mradi mkubwa sana katika nchi yetu. Na katika eneo lile lina jumla ya ekari 2500 na lengo kubwa ni kujenga viwanda 2000. Na mpaka hivi sasa tayari viwanda 12 vimeshajengwa, kati ya hivyo viwanda 6 tayari vimefunguliwa. Kwa hiyo lengo katika vile ekari 2500 kujenga viwanda 2000. Na tunatarajia makubwa sana katika eneo hilo, swala zima la kutengeneza ajira kwa Watanzania na wadau mbalimbali ambao watashiriki katika swala zima la ujenzi katika la uchapakazi katika viwanda vile. Matarajio yetu ni kwamba kuwa na ajira za moja kwa moja zaidi ya 50,000. Eleweni kwamba tuna matarget ya kutengeneza ajira kwa Watanzania. Kwa hiyo katika eneo lile la Kwala Industrial Park kuna matarajio ya kutengeneza ajira za moja kwa moja zipatazo 50,000 na zile zisizokuwa za moja kwa moja zipatazo 150,000. Mpaka hivi sasa Watanzania takribani 311 wameshapata ajira katika viwanda vilivyopo. Kwa hiyo vina viwanda nimesema hivi 6 vimeshaanza kufunguliwa na Watanzania takriban 311 wameshapata ajira hizo. Kazi inaenda vizuri katika eneo hilo. Kama tulivyosema ni kwamba tarehe 31 tunaenda katika uzinduzi wa hii kongani kubwa ambao ni uchumi mkubwa sana, unaweza kusema uchumi wa viwanda katika nchi yetu. Katika hili naomba nimshukuru sana ndugu yangu Johnson ambaye yeye ndiyo mkurugenzi mtendaji wa Sinotang, ambayo sasa Sinotang imeungana na wadau wenzao, ndio maana imepatikana hii inaitwa Kwala Industrial Park. Mwanzo ilikuwa inajulikana kama Sinotang peke yake, lakini sasa hivi kutokana na uwekezaji sasa inaitwa Kwala Industrial Park badala ya jina lile Sinotang, ambayo ndugu yangu Johnson ndio mtu muhimu sana, ambapo mawazo yake naye yalisaidia sana katika uwekezaji katika mradi ule. Mradi huu utakuwa na faida kubwa sana na hasa kuzalisha ajira kwa Watanzania, na kama mnavyojua ni kwamba lengo letu kubwa ni kwamba kuitengeneza uchumi, lakini hali kadhalika kutengeneza ajira. Lakini lingine ni swala zima kutengeneza uchumi ama kuongeza pato la taifa letu kupitia uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana katika mchakato wa uwekaji wa ajira ya msingi hili la Kwala Industrial Park utatengeneza mazingira wezeshi sasa kwa vijana wetu kutengeneza ajira, lakini hali kadhalika kuongeza pato letu la uchumi kupitia viwanda. Tunaomba tuchukue fursa hii kushukuru sana mkoa wa Pwani kwa sababu ni mkoa ambao umejipambanua katika upande wa viwanda. Nimshukuru sana mkuu wa mkoa na wakuu wake wa wilaya na wananchi wote wa maeneo hayo ambao kwa kweli wamejipambanua sana katika suala zima la ujenzi wa viwanda. Kulikuwa na viwanda 1337, lakini kasi kubwa iliyofanyika katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita tumepata karibuni viwanda vimefikia sasa hivi 1661 2025, ambao tumekuwa na ongezeko la viwanda 244. Kwa awamu ya sita imeendelea na kasi hii kubwa, ambao katika hivyo viwanda hivyo vyote viwanda 178 ni viwanda vikubwa, viwanda 35 ni viwanda vya kati na viwanda vingine vya hadhi tofauti tofauti. Tunatarajia kwamba ujenzi huu wa viwanda utaendelea katika maeneo mbalimbali katika mkoa wa Pwani, lakini kubwa zaidi ni swala zima la katika eneo la Kwala Industrial Park ambao tunaenda kuzindua Au kuweka jiwe la msingi katika eneo hilo. Kama nilivyosema, lengo ni kwamba kutengeneza viwanda vipatavyo 200. Kwa hiyo imani yetu kwamba mara baadhi ya uzinduzi wa hii kuweka jiwe la msingi Kwala Industrial Park tutaweza kuvutia watu wengi ambao watakuja kuwekeza katika eneo hilo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mradi wa kongani ya viwanda Kwala, Johnson Huang, ameeleza namna mradi huo utakavyokuwa na mafanikio makubwa kwa Watanzania na kwa taifa zima la Tanzania.
On 31st July, Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, is going to lay foundation stone for Kwala Industrial Park. Kwala Industrial Park is the largest industrial park in Tanzania, in East Africa and in East and Southern Africa, which has got a land size of 1,000 hectares and has got all the industries in the park, which I'm going to give you some details. Kwala Industrial Park formerly is known as Sino-Thai Industrial Park, but now we have transferred the name to Kwala Industrial Park using its location, because it's located next to the Kwala Dry Port, and the SGR is passing, and also the area, the government has already made the big master plan. It's called the Kwala Investment City. So its location is very strategic. We have started this construction of the Kwala Industrial Park 3 years ago. Now we have finished the first phase, which is 500 acres of construction. And this park, we have already had 12 factories, which 7 factories already in production, 5 factories under construction.